Kwa mara nyingine tena tumefika hapa kwa ajili ya kupeana amana hii ambayo kwamba yatoka kwa mama yetu. Mama yetu alitutumia shilingi 10,000 akatwambia tutafute khairati yote tuitekeleze, na sisi tukaonelea tununue vifaa kama hivi ili ziwasaidie vijana wetu katika kufanya usafi katika mitaa yetu. Sisi tu ni furaha juu ya furaha kila tukiona ndugu zetu, mama zetu, mababa zetu wanasaidia mujtamai, wanasaidia vijana wetu ili wajikimu kimaisha au wafanye khairati kama hizi za kufagia na za kunini, huwa twafurahika sana. Mambo kama haya ilikuwa tumezoea kuyaona katika maeneo ambayo kwamba si yetu sisi, maeneo ya nje ya eneo hili la pwani, maeneo mengine, lakini ilikuwa si sana kufanyika kwetu sisi. Lakini alhamdulillah hivi sasa twaona sisi pia tumeamka, tunaweza kusaidia vijana wetu, tunaweza kusaidiana. Wallahi ni jambo la kufurahisha sana, na tuwaambia wale ambao kwamba wenye tabia kama hii ya kusaidia waendelee kusaidia, na jaza yao iko kwa Mwenyezi Mungu, na tukilala tukiamka tunawaombea inshallah.
Baada ya kumshukuru Allah, nataka nitoe shukrani kubwa kwa mama yetu ambaye ametabaruka pesa kama hizi akawakabidhi watu wa AQ wakatuletea sisi watu wa Pambazuko. Nataka tuwapea shukrani kubwa AQ kutukumbuka, inshallah kutuletea mambo kama haya, kwa sababu bado kazi kwa vijana ziko paka sasa. Kwa hizo hizi zitatufaa kwa mapana Allah. So sitaki zungumza mingi, mimi langu ni shukrani tu kwa mama AQ na jamii yote Islam inshallah kwa dua zenu.
Na amana kama hii ni tamkabidhi Sheikh Abdul Qadir ambaye yeye ndiye msimamizi wa kikundi hiki cha kufagia cha Pambazuko. Kwa hivyo yeye ndiye atakabidhi amana kama hii inshallah.
Shukran sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa mama yetu tunakushukuru sana, kwa sababu asiyeshukuru mtu basi Mwenyezi Mungu pia naye hamshukuru. Kwa hivyo sisi tunasema shukran sana kwa msaada kama huu uliotufanyia wa kusafisha Old Town, kwa sababu mambo kama haya tulikuwa sana kitambo hatupati msaada kama haya. Sasa vijana wengi wakiteseka kwa ajira, kwa mambo mingi, lakini kama sasa twashukuru sana kwa sababu wa vijana wengi wameingia katika kazi, wanafanya kazi, na miradi kama haya ambao unaotusaidia ndio miradi ambayo yanayoinua vijana, kuwafanya vijana wajumuike, wawe pamoja, waangalie kazi wao, waachane na mambo ambayo yanawatoa katika, wanaweka mbali na kazi. Kwa hivyo shukran sana na AQ pia kwa jumla. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, yangu ni haya ya kukwambia shukran, shukran, shukran.
Huyu ni Saidi, yeye alikuwa akizungumza kwa niaba ya vijana.